Kwingineko, kongamano la tatu la utalii kati ya Kenya na Uganda linatazamiwa kufanyika Novemba mwaka huu. Wadau katika sekta hiyo wamekongamana Mombasa kwa maandalizi ya kongamano hilo litakalofanyika nchini Uganda. Kongamano hilo linalenga kukuza utalii na tamaduni baina ya mataifa hayo mawili. Francis Mtalaki anahudhuria kikao hicho kinachoendelea hivi sasa mjini Mombasa na anaungana nasi mubashara kwa maelezo zaidi. Mtalaki.
Na asante Mashirima, kikao hiki ni kuweza kuboresha sekta ya utalii hasa ikizingatiwa kwamba pwani kwa ujumla kitega uchumi kikuu ni utalii, na serikali za kaunti kama vile Mombasa na Kilifi zimeweza kuwakilishwa pamoja na wale wadau kutoka sekta ya utalii katika taifa jirani la Uganda. Moja kwa moja ningependa kumshirikisha mmoja wasimamizi kutoka taifa jirani la Uganda. Songa hapa karibu, alafu tuambie labda umuhimu wa hili kongamano ambalo ni la tatu linafanyika katika taifa la Uganda. Mwaka jana lilifanyika hapa nchini Kenya.
Asante sana. Naitwa Paul Mukumbya, Balozi Paul Mukumbya. Ni Consul General wa Uganda hapa Pwani. Na tuko hapa kuzungumza mambo ya utalii. Unajua sisi Waganda Kiswahili yetu sio nzuri sana, kwa hivyo nitakuwa nafanya mix mix na Kiingereza, si ndio?
Si neno.
For the third year running, we've been promoting tourism between Uganda and the Kenya coast. The first conference we had in 2022 was held here in Mombasa at Pride Inn. Last year we had the second conference in Diani, Kwale County, and this year we have the third conference in Kampala, Uganda. What are we promoting? We are promoting complementarity between the Ugandan and Kenya coast tourism products. We have beautiful beaches here at the Kenya coast. We have historical sites like Fort Jesus and Vasco da Gama Pillar. But in Uganda we have mountain gorillas, we have chimpanzees, we have Murchison Falls, we have adventure tourism on River Nile. These products can complement each one another, so we don't compete. There is no competition between Uganda and the Kenya coast, but there's complementarity. So much so that those international tourists that come to these two destinations can, on the same itinerary, visit the two destinations. And when we do this, the tourists benefit because they are able to see more on one itinerary. The operators in the tourism sector get more money since the tourists stay longer in the region. And we, the governments, are able to collect more taxes from the operators and indirectly from the tourists. So that's what we have been promoting. We have, as I said, we have the third conference in Kampala this year from 8th November to beginning with a farm trip to Uganda that will start on 9th to 18th. Then we have the conference from on 20th and 21st.
Asante sana. Acha nimpate mwingine kutoka Kenya hapa, labda tueleze wewe unatoka katika taifa hili la Kenya. Tueleze labda kama wa Kenya ni nini mnaenda kuuza Uganda na manufaa yake hasa katika sekta hii ya utalii. Kwa sasa tunaona watalii wa kigeni wameweza kumiminika katika kaunti ya Mombasa. Hali iko namna gani katika sekta hii ya utalii?
Tunaweza kusema kwamba sekta ya utalii sasa imefikia mahali ambapo tunafurahia ukuzi ambao tunaweza kuona katika sekta yetu. Ni kwamba tumeendelea kuona kampeni ambayo tumekuwa nayo kurai nchi, serikali ya Kenya kufungua anga zetu ikiendelea kuzaa matunda, na kwamba ndege nyingi zimeweza kuongezeka hususan Nairobi. Natazamia kwamba katika siku zijazo tutaweza kupata ndege nyingi zaidi zikija Mombasa, jambo ambalo litasaidia kuweza kukuza na kuongeza idadi ya wageni katika eneo hili la pwani. Hususan kuhusiana na kongamano hili ambalo limepangwa na nchi ya Uganda pamoja na wadau katika pwani ya Kenya. Ni kwamba tunanuia kuweza kukuza utalii baina ya nchi zetu mbili, na ni kwa sababu kuna vivutio vingi ambavyo tuko navyo Kenya na vivutio ambavyo pia viko kule Uganda, na maksudi ya kongamano hii ni kusaidia kuweza kukuza ushirikiano ambao tumekuwa nao kama nchi kufuatia zile protocol ambazo zimeweza kupitishwa na viongozi wa hizi nchi Afrika Mashariki, ili kwamba masuala ya kitalii yaweze kupatiwa kipaumbele kama njia moja ya kuweza kukuza uchumi na kuongeza hali ya pato katika mifuko ya wananchi katika eneo hili.
Tamaduni zinakwenda mtu ataenda kunufaika namna gani kitamaduni ukieleza kulinganisha hapa, maanake watu wengi wakija hapa ni kubarizi, kuna jua, labda una sweti kidogo, unaingia ufuoni. Uganda mnatarajia kuuza nini hasa?
Kuna tamaduni ambayo ni unique. Kwa mfano ukiangalia tamaduni ya Wamijikenda ni tofauti sana na tamaduni ya Waganda. Kwa hivyo tunaposafiri kwenda kule na kuweza kuuza tamaduni yetu na kuweza kujifunza tamaduni ile, inatusaidia sana kama eneo la soko kuweza kutia misingi thabiti ya utalii katika siku zijazo. Ukikumbuka kwamba ni rahisi sana kuweza kuigiza muundo msingi, huweza kuigiza vivutio vingi, lakini huwezi igiza tamaduni. Kwa hivyo ni product moja muhimu sana ambayo tunanuia kuweza kuiuza kule Uganda na kuweza kufurahia tamaduni ya Waganda wanapokuja hapa, na wanapenda sana fuo zetu na tunapenda sana tamaduni ambazo wako nazo, chakula chao, njia yao ya kuishi, na muhimu sana ni historia ambayo ikiwa itaweza kuzingatiwa, vizazi vijavyo vitaweza kuelewa na kufahamu historia ambayo tumekuwa nayo kama Afrika Mashariki. Naam.
Asante. Tupate mdau mmoja kutoka serikali ya kaunti ya Kilifi. Tueleze labda kama serikali za kaunti hasa katika ukanda huu wa pwani zinakwenda kunufaika namna gani kwa ushirikiano kama huu hasa katika sekta hii ya utalii.
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Herbert Mwachiro. Mimi ndio Chief Officer katika kitengo cha utalii County Government ya Kilifi. Sisi tunafurahia kongamano hili kwa sababu tunaongeza uhusiano wetu baina ya Kenya kwa hisani Kilifi na Uganda ili tuongeze watalii. Tunataka watalii kutoka Uganda waje Kenya na pia watalii kutoka Kenya waende Uganda. Huko Kilifi sisi tumekuwa na uhusiano na hii serikali ya Uganda sasa mwaka wa tatu, na tunajifunza maneno ya utamaduni wao. Ukikumbuka mapema mwaka huu kulikuwa na kikundi cha Uganda kilikuja Kilifi kikakaa siku 3, ambapo wakatuonyesha vyakula vyao, wakatuonyesha ngoma zao na desturi na tabia za Kiganda. Na pia sisi tunatarajia kwenda huko katika mwezi wa 11 katika kongamano ambalo litafanywa huko Kampala. Pia tupeleke sisi utamaduni wetu wa Kikenya au utamaduni wetu wa Kipwani ili kuongeza idadi ya wageni ambao watakuwa wakienda Uganda na ambao watakuwa kutoka Uganda kuja Kilifi kwetu.
Na tukimalizia masuala ya mazingira mazuri ya watalii, ni kipi mnafanya kama serikali za kaunti kuhakikisha kwamba watalii wanapofika wamependelea mandhari na pia fuo zetu zisafi?
Sisi ukiona tumekuwa na shughuli nyingi za kimazingira kama beach clean up ambayo tukifanya, na tunahusisha pia watalii wakija waungane na sisi ili mifuo yetu na beach zetu ziwe safi safi sana hapa Afrika Mashariki, na inasaidia kuleta watalii zaidi, si kutoka pia Uganda lakini kutoka ng'ambo zingine.
Asante sana Bwana Mwachira kwa muda wako. Naam, ni mdau katika kaunti hii ya Kilifi akizungumza nasi kuhusiana na swala hili la utalii na akisema kwamba ngoma ya Mwanzele itakuwa inapeperushwa katika taifa jirani la Uganda itakapofika mwezi Novemba. Nikome hapo. Mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwake Mwashirima.
Naam, shukrani Mtalaki.